Jadili naye kuhusu the state of the industry, the state of the entertainment industry hapa nchini Kenya. Alright, wimbo ambao ni Woman umefanywa na Otile Brown pamoja na Harmonize, ambapo Don nasema hapa verse ya Otile na Harmonize.
Yes. Verse yani Harmonize alimakinika sana na alikuja na intention moja tu, kumfagilia, kumfunika Otile.
Kilichokugusa? Kufunika.
Kumaliza.
Yani alikuja na hiyo intention kwa sababu hivyo ndio vipimo vya hii game. Ushaona? So kutoka hapo akamaliza hiyo assignment. Unaona? Na alafu kuna trick moja ya collab ambayo nataka kuambia wasanii ambao wako huko nje. Usiwahi kubali kurecord verse yako alafu upeane ule ende amalize na ifanyiwe mastering kama hujarudishiwa.
Oh.
Hapo ndio anakumaliza.
Usiwahi jaribu, hapo ndiye anakumalizia kwa sababu anaenda anakupeleka jikoni, anaenda kukusikiza na anaenda kuandika na atahakikisha amekufagilia.
Anaenda kusikiza.
So kama ni collabo na hiyo wimbo ni ya nyinyi wawili, isikuwe ni featuring.
Yeah.
Yeye pia akutumie verse. Ikifanywa kabla imalizwe hata umesikiza. Yes. Diamond hawezi kubali ndugu yangu. Ever.
Hakubaliki ati
Ni kama
Record kwanza.
rekodi uniletee.
Niletee.
Kwanza asikize.
Asikize.
Umepigaje mistari?
Yes.
Nani ambaye ni mkali, Mkenya ambaye anafunika watu kwa collab?
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Kenya hii kuna gwiji.
Eh.
Mtu mmoja ambaye kolabo zote amepiga ni Samahani. Anaitwa Bien. Ule kijana na uandishi, ule kijana na sauti, melody achana nayo, na hata nikwambie Diamond hawezi kubali kwa haraka. Tulimuomba na hope atakubali. Kolabo ya Bien lazima ajiandae sana. Alizungusha Mario kama mtoto mdogo ile hujaona. Na
Kwa hii ngoma mpya.
Mario ni kati ya waandishi wakali sana.
Yeah.
5 bora Tanzania.
Lakini Bien kwa collab yao,
Niulize. Mi kwa huo wimbo nasikia pia Mario ameimba vizuri sana.
of course Mario ameimba vizuri.
Samahani.
Mi nasikia ameimba
Yes,
Mario
vizuri. As in unaona hiyo verse yake ya nilipenda kwanza vile wali interchange, tuanzie hapo.
oh, yeye ndiye mwa Nairobi, Bien.
Alafu Bien akaenda pale Tanzania. Alafu although nakubaliana na wewe ukiingia kwa verse Bien kuna vile huenda tu ana composure yake, kuna venye anakujanga na vibe nikaa ako kama.
Yes.
But Mario pia nasikia
Unaweza fupisha verse ya nani ilikuwa kali.
Wote ni wakali. Sema.
Lazima kuwe na mmoja kwa collab ni mkali.
mi yake nilipenda ya Mario.
Okay. Don umesema Bien anafunika.
Hey!
Lakini najua
Ai.
Acha tusikize.
mtu
Wacha msikilizaji asikize atuambie collaboration ya Mario na Bien, nani alifunika?
Ah. Yes. Yes.
Okay.
Usijaribu kumpatia Bien nafasi kama hujajipanga, kwa sababu Bien ni mwandishi mzuri sana na ni mwimbaji mzuri sana.
Bien.
Kwa hivyo aliplay role yake vizuri sana. Mario is also a very good writer. Kwa hii ngoma wamepelekana.
Sidhani, yeah.
Wamepelekana. But ladies and gentlemen, this week kumekuwa na topic moja ambayo imekuwa gumzo sana, Don, ilikuwa ni ya boy child.
Yes.
Boy child, nimeona hata kwenye mitandao ya kijamii wanawake wanajitokeza wakisema kuhusiana na mahusiano yao, kwamba mwanamke anasema mimi nimeweka chali yangu, bwana yangu ni mzembe.
Nimewe, yeah. Yeah.
Kuna mwingine hata amenishangaza sana, nimeona she had the audacity to call mpenzi wake, bwanake actually, kwamba alikuwa ni malenge. And to her it's very okay to say kumanika mpenzi wako kusema kwamba alikuwa huyu hata alikuwa hata kuongea hajui. Alikuwa anaongea kama yani it was quite boy child kiukweli anateseka.
Nikamfunza.
What do you have to say about this issue ya boy child katika mahusiano, Don?
Nitasema kuna changamoto kubwa sana ni kwanza na yani mambo ya mahusiano kuanzia yani wakati uchumi ukiwa mgumu kila kitu inakuwa ngumu. Na kusema kiukweli yani hata mimi nimeiangalia nikaona unajua hawana watetezi. Unajua girl child ukienda kila mahali sio organizations karibu 10,000 yani zote zinatetea mtoto wake.
Lakini boy child sio za kutosha.
Yani hawana mtetezi kabisa.
Nafikiri kuna mtetezi mmoja.
Nani?
Nani?
Kuna kipaji ambacho tulikipata Kakamega, Masinde Muliro.
Yes. Yes.
Tulienda Masinde Muliro na Don Tawamo katika Safaricom Hook kama mseto, tukamuona huyu kijana alipanda kwenye jukwaa na alikuwa na talent.
Yes. Yes.
Don akaweza kumwambia kitu kuhusiana na fear. Never be afraid.
Yes. Yes, yes.
Jitokeze ili uonekane.
Yes.
Tulimchukua tukamleta hapa, akafanya interview. Baada ya hapa tukampeleka Shams Media, akafanya ngoma, na ngoma yenyewe ndio hii hapa inazungumza kuhusiana na boy child.
Hatari sana. Hatari sana.
Anaitwa Mwalimu aka Kevin Mulinge.
Yes.
Sikia. And Otile Brown naamini ndio msanii ambaye ana subscribers wengi kabisa nchini Kenya katika YouTube.
254. Yes sir. Yes sir.
Amezidi wasanii wengi sana.
Yes sir.
Na ni msanii ambaye kiukweli amekuwa na mafanikio makubwa, nyimbo zake zimewagusa watu wengi sana.
Yes sir.
Kwa mwaka 2024 na tukizungumza kuhusiana na state of the industry, utasema nini kuhusiana na Otile? Unafikiri kwamba ameweza kuyafanikisha yale malengo ambayo alifaa kuyafanikisha?
Acha nikwambie, 2023 ulikuwa mwaka mzuri sana na 2022 wa Otile kibiashara, mziki. Hata endorsement, kwa mpaka alikuwa na endorsement ya simu, eh? Alifanya vizuri tu sana. 2024 nimepata kidogo Otile alirudi nyuma kidogo kujitafuta. Mpaka kuna jamaa tulikuwa naongea naye akaniambia, ndio Otile pia arudi mahali alikuwa, tunaona kama aandike wimbo wake vitofauti kidogo, aandike na Kiluo kidogo, yani kidogo tu, yani ndio arudi kujitafuta. Kwa hivyo naona ni shabiki yake mkubwa. Alikuwa amefeel yani Otile haja tangu crash hajarudi mahali alikuwa. Alafu unajua wakati walipiga na Jovio, Jovio alikuwa amemuelewa sana, alikuwa anaangusha mzigo mkubwa sana. Lakini nasikia ndio nasikia amefanya wengine, although sijausikia, sijui maybe tutaucheza.
Na wamefanya nyingine. Tutaucheza.
So Otile kitu ameweza kuwa na following kubwa na nini ni branding. Otile alijua kujibrand. Otile ana muonekano. Ushaona, alafu uandishi alikuwa nao ilikuwa ni wa mapenzi na ulikuwa unaumiza sana. Otile alijua siri moja kubwa sana kuandika muziki wenye vina. Ushaona, ukisikia hata unakuumiza. Ushaona, so Otile aliweza zote song zake zote zilikuwa sing along. Yani unaimba word by word. So uandishi wa muziki Otile ni uandishi wa muziki ako vizuri tu sana. Alikuwa anajua koza kuna banga huyo kijana aliandika na iko inaenda. Zote zilienda na views zilikuwa zinaenda juu. So nadhani hapa mwaka huu kidogo kwa biashara hata in terms ya show. Alafu unajua rate card ya Otile ilienda juu sana. Ilienda juu sana mpaka wawekezaji kidogo wakashindwa, lakini saizi kidogo pia alirudi mwaka huu kidogo naona wawekezaji kidogo wameanza kuona show zake hazijakuwa, lakini anarudi anajibrand tofauti, alafu atafuta soko ya bongo sana.
Kufikia.
That's why unaona ameshikana na Fina sana after soko, kwa sababu alipiga na Harmonize, unakumbuka vile ilikuwa, walipiga na Alikiba, unakumbuka vile ilikuwa, akakuja sasa Fina.
Yeah.
Ona Harmonize kidogo alihangaisha Otile kibiashara, Alikiba pia alikuja akapiga sana, wale watu wanaandika vibaya sana kidogo, akatutingiza kidogo, na sisi tukakuja tukafagilia Fina vibaya tu sana.
Unaposema kwamba Harmonize alimtikisa kidogo.
Yeah.
Unajua collabo ni kipimo cha kipaji chako ndugu yangu, na kipaji kinakuja na njia nyingi.
Aha.
Kuna sauti, kuna uandishi. So Otile sauti alikuwa nayo, lakini Harmonize uandishi alikuwa mbaya sana, kwa sababu ya collab kidogo kibiashara. Yaani Tanzania kidogo waliona mali weakness ya Otile iko, na unajua kwa kila biashara kidogo lazima ufiche weakness. So Harmonize alimfanyia shughuli kubwa tu sana.
Kivipi?
Unaona, that's ungekuta hata club hata TikTok ukiangalia nini ilikuwa ni verse ya Harmonize ndio ilichezwa.
Harmonize.
Otile sana hiyo wimbo, hata ungeenda YouTube ndio ujue Otile yako. Na unajua haikuwa hata ati ameshirikisha Harmonize, ilikuwa ni yeye na Harmonize.
Yeah.
Walikuwa na rights wote wawili. Ushaona? But Harmonize alifanya shughuli ambazo si za kawaida.
Uandishi wake ulikuwa, hebu tusikie.
Ulikuwa mbaya tu sana ndugu yangu. Nadhani sisi wote tumekubaliana ati wasanii hawatengenezi hela. Unajua state of the industry, the showbiz inataka pesa. Msanii bila pesa hata enda imbeimbe hapo TikTok. Sikudai ni ngumu. Kwa sababu showbiz kwanza ina muonekano. Muonekano unahitaji nini? Unahitaji pesa.
Pesa.
Luku, yeah.
Ushaona? So kitu tunasema TikTok imeua biashara kwa sababu zile views zetu tunaziangalia zingekuwa ziko Instagram, zingekuwa ziko YouTube, ule msanii angekuwa na hela kubwa sana. Hela kubwa sana. Ndio itafanya ijulikane. Na hapo ndio wasanii wanaenda wanapotea. Kwanza ndio pressure, depression, kwa sababu nishajulikana. Alafu sasa lazima state pia yako ibadilike. Hivyo yes,
Ah, umejulikana lakini mfukoni hamna kitu.
Hamna, yeah.
hauna kitu, inakuwa ni pressure. Mafano wakikuona kwa matatu ni shida.
Ni shida.
Wakikuona umevaa kama hao ni shida.
Ni shida.
Unaona?
Ah.
So ulijulikana, then ndio wasanii pia wanapotea.
Kweli.
Ndio wanapotea.
Ah.
So lazima uwe na strategy ya game.
Kweli.
Na strategy ya game kwanza ni kuwekeza. So msanii vile tu unaweka kwa biashara nyingine, hivyo ndio msanii anafaa kuwekeza. Hata ule mwenye anachibukia, anatoka. Kujikusanye. Kipaji kiko, jikusanye. So huwezi tegemea tu TikTok ndio itafanya ita trend, lakini pia wewe lazima fan wako akuone tofauti. Hiyo ndio showbiz.
Ah. Kwa sababu ukishakuwa msanii pia life yako
Unaona? Yes.
Lazima ibadilike.
kuna vitu ambao
Msanii kwanza image lazima ujifiche. Kwa sababu mimi siwezi lipa kuja kukuona 1000 kwa show yako na mimi nakuona kila siku na kila siku.
Na kuona kila, yes. Yeah.
kwa nini nilipe na kuona mahali popote?
Na nakuona hapo bure kila siku. Unaona, na unajua hapa hatutegemei sana, unakuta kuuza album, hizi downloads pia unakuta ni chache. Wasanii wengi hapo wanategemea show. Na show watu ulipa kuja kukuona. Ona, lakini kana kuona mtaani kila siku. So msanii lazima aekeze. Kwanza kuna hiyo, ukianza tu game kuwa na budget hata ya kujificha kwanza.
Ah, kwamba unaweza ishi maisha yako chini ya maji.
Yes. Chini ya maji. Hapo ndio watu watalipa. Watu ulipia kitu ambacho waone.
You perfect your art.
Yes.
Yes.
Yani scarcity ina build demand.
Demand.
Yes.
Ushaona?
Ukiwa hauonekani sana, unakuwa watu wanakuwa na hamu ya kukuona.
Yes.
Lakini ukiwa umeonekana mpaka umezoeleka, Unaweza ukapanga show yako na watu waseme, "Ah, si huyu ni yule, why should I pay?" Na niko
Nitamuona tu na nikitaka ndamsikiza kwa YouTube.
Yeah. So one thing umesema ni kwamba ni vizuri wasanii wajipange.
Lazima ajipange.
Uchumi ni mgumu.
Ni mgumu.
Watafanya si kila mmoja ana uwezo kuweza kukusanya hiyo hela na ajipange.
Yes, naweze kujua, ndio tulikuwa nasema hata hiyo game kama Mungu alikupa kipaji fulani, ni biashara kama ile biashara ingine. Unaona, hainaga usaidizi, ni biashara, ni investment.
Ni investment.
So inataka pia uchukue muda wako wa kuweza pia kuperfect craft yako. Ukijua Mungu alikupa sauti, perfect sauti yako.
Yeah.
Imba ukijua kuwa pia na, kwa sababu game ni competition.
Yeah.
Unaona, ukiangalia mziki, angalia wale ambao wanabobea kulingana na style yako vile Karema amesema.
Yeah.
Unaona, na wasanii ambao wametengeneza hela 2024, si A-list, si hawa wa kizazi sasa tunajua.
Yeah.
Unaona, sasa watu watengeneza hela ni akina Prisinda, akina Samido, unaangalia wana
Yeah.
Yeah.
siku 6 kwa wiki bado wanapiga show.
Eh, eh.
Yeah.
Angalia show mtu anapigwa laki mbili mbili, mtu anatengeneza 1.2, 1.3 per week.
Ni kweli?
Wamekuwa kwa game hiyo muda mrefu. Alafu watu wengine wametengeneza hela ni DJs. DJ mwenye amejipackage vizuri, unajua tuko na ma DJ kama wa sita bora ambao wanapiga show back to back. So wasanii imefika mahali lazima kabisa yani waangalie strategy ya 2025, kwa sababu hata Otile ambaye alikuwa juu sana, nikikwambia shows ya mfanya 2024 hazipiti 12.
Ah, naona
Kuna kitu?
Yes.
tutarudi tulizungumza kwa sababu ya muda.
Yeah.
Naona bado mada inawasha na kuna mengi ya kuongea.
Sana.
Tukirudi tutazungumza kuhusiana na hilo. Wasanii, shows zimekuwaje this year, how has it been for them? Umesikia Otile Brown hajaperform show nyingi sana.
Si kawaida wake, hata najua mahali yako kidogo atakwambia biashara imekuwa mbaya 2024.
Why imekuwa mbaya kwa nini? Tutaweza kujua hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu.
Yes.
Usiende mbali.